Ndio, Amplifier Clouds FM hii hapo unaisikiliza live kutokea Dar es Salaam, Tanzania.
You know the drill.
You know, Millard Mienjo Ayo Frida Amani ni mimi, ni time ya kwake Vido Vidox kwenye ukurasa wa kwanza wa Amplifier.
Yeah. Page 1.
What they gone?
Bana, wakati Millard anaongelea kuhusiana na Dam Dam Marathon, leo nina story ya kisa ambacho kilimfanya star wa kike wa filamu
Ndio.
Yeah.
Dam Dam mapenzi yakamvusha boda na kumuingiza matatizoni, akaingizwa jela na kufungwa miaka 2.
Ah.
Huku ndani ya mwaka mzima hakuna mtu anayefahamu hata mama yake.
So mchezo.
Bwana.
Bongo hapa.
Bongo hapa hapa. Kama unafahamu list ya mastaa ambao wamewahi kufungwa wa kike waigizaji jela kabisa, ukiachana na Lulu Elizabeth Michael, leo msikie mwingine ambaye anaitwa Irene UWOYA ambaye yeye alifungwa jela miaka 2 nje ya Tanzania.
Irene Uwoya alifungwa. Hivi Kajala ndo alikuwa ndani.
Kajala alikuwa alifungwa.
Na yeye alifungwa kabisa.
Eliza Kajala alikuwa na kesi, wakati hukumu yake inasomwa, Wema akajitokeza kwenda
Alihukumiwa na akawa na ehe.
Nakumbuka ilikuwa milioni 20 sijui aliilipa.
fedha naweza nikaa sikumbuki vizuri, lakini nachokumbuka
Lakini nakumbuka hiyo story hadi Kajala akajichora tattoo, something like that.
Yes. Yes. Yes.
Kumbe Irene UWOYA pia naye aliwahi kufungwa.
Kisa ambacho wengi walikuwa wakijui leo watakijua kupitia Amplifier Page 1.
Interesting.
Of course mimi niliwahi kukisikia kwa ndani na mtu wa ndani sana kiasi kwamba nikawa nashindwa hata kukitoa kwa sababu angejulikana huyo mtu.
Yeah.
Ila baada ya yeye kukizungumza leo wazi tumekijua chanzo.
Yeah.
Alikutana na mwanaume ambaye hakuwa anamfahamu, mwanaume ambaye alikuwa na tabia ya kuuza wanawake kwa kuwakusanya wanawake wengi pamoja na kuwauza. Irene UWOYA, sababu kubwa iliyomfanya akakamatwa, alikutwa na pasipoti nyingi za kwake na fedha nyingi kwenye begi
I say?
Yeah.
kipindi hicho.
Yani Irene ndo alikutwa na hizo passport.
Pasipoti na hizo fedha.
Okay.
Ilikuwaje? Haya yote Irene ameyasimulia siku ya leo kwenye kipindi chao kile cha A-List. Na uzuri kwa sababu tuko naye huyu hapa, msikilize.
Zamani zamani sana niliwahi kuwa na mtu na nilikuwa sijui anafanya nini, ila siku moja nikaja nikagundua kwamba ana wanawake wengi. Yani nikaja kugundua kwamba anafanya biashara ya kuuza wanawake, like human trafficking, alafu akawa most of them ameshawaua.
Huyo mtu
Mtanzania?
Sio Mtanzania. Na mwishoni akanipeleka jela.
wewe ukaenda jela, ulifungwa mwaka au tulikuwa tujafahamu?
Miaka 2. Ndio.
Yani
Nahisi ilikuwa chini ya carpet sana. Oh.
Ushawahi kufungwa?
Nishafungwa.
jela gani?
Zambia.
Wewe ulikuwa unaishi Zambia?
Nilikamatwa.
Hebu tuelezee kidogo basi. Maana
Hiyo kali.
Yani ilikuwaje?
Yani miaka 2.
Ukakaa jela kabisa, jela jela.
Jela.
Wakati unajulikana kama hivi ni Irene.
No, kabla, lakini baada hapo nilijulikana. Of course baada ya hapo, yes.
Na ile miaka miwili ulikaa full kabisa jela ndani.
Full anti. Na nilikuwa mdogo.
Ilikuwa ulifanyaje? Niambie
Nilikamatwa na hapana.
na viungo vya watu.
No. Nilikamatwa na passport kama 25 za kwangu.
Yaani za kwako wewe.
Za kwangu mimi na hela kama dola milioni 1 kwenye begi.
Pasipoti za nani sasa?
Za kwangu.
Zote 25 zote zina sura yako.
Zina sura yangu na ni nchi tofauti.
Ulikuwa na
Na ulikuwa ujui au ulikuwa unajua?
Ulikuwa unajua?
Mapenzi.
Ilikuwaje?
Yaani nilipotea nyumbani karibia mwaka mzima, mama yangu ananitafuta.
Akaja gundua huko jela Zambia. Wakati huo mamako anakaa huko, wewe ulienda tu
Anakaa huko.
wewe ulienda Zambia kufanya.
kule.
Yaani unajua huyu mtu nilikutana naye. Okay, nilikuwa nasoma Uganda. Sasa kipindi kile nilikuwa na passport ya karatasi na nilikuwa bado sijapata passport ya kitabu. Kwa hiyo ikawa imeisha, nimerudi sasa naenda ku renew. Kwa hiyo nilivyoenda immigration natoka yani pale mlangoni nikakutana na huyo kaka. Akaniita tu yani Malaika, Malaika, Malaika ni nani? Yani kasielewi kama ni mimi kwa sababu mimi sio jina langu. Lakini bado akaendelea kuniita mpaka akaniblock kwa mbele. Nikasimama. Akaniambia mimi naitwa fulani, akanipa mkono. Yani kuanzia pale nikaanza kumfuata. Sikurudi nyumbani tena.
Jamani.
Kabisa.
Basi hata wanawake walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanatumia hivyo hivyo dawa.
Alikuwa anatumia hivyo. Kwa hiyo sikumfuata, yes, sikurudi nyumbani, yani nilienda kumfuata moja kwa zote.
Yesu.
Akaniambia mimi na wewe tunaondoka, yani naondoka naye na ndo niliondoka naye.
Hapo ni Uganda.
Hapo ni Bongo.
Kaenda sasa.
Ndo tukaanza sasa kuondoka Kenya, Uganda, sijui wapi wapi.
Mnazunguka.
Tunazunguka sasa.
Ukiwa na umri gani?
Kwa hiyo sasa kiwa nilikuwa na miaka kama nadhani kama 16 inaenda 17.
Ii, mdogo.
Mdogo sana.
Akawa ni mwanaume wako.
Yani alikuwa ni mwanaume wangu lakini sio wa kutaka. Yani unajua yule mwanaume sio wa kutaka, ni wa kuforce. Yani yeye anajiforce kwangu.
Baada ya kufanya hivyo vitu.
Lakini baada ya kuwa namfuata kwa sababu alikuwa mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikawa sina namna. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mdogo akawa ananionea huruma sometimes ile kunifanya labda nini kwa sababu nilikuwa naumia. Umeona? Lakini alinitesa sana. Unajua kuna muda anakuja na wanawake ndani hata wawili hata watatu. Anafanya nao mapenzi afu ananiambia niangalie. Yes, kabisa. Yani sana. Nifanyaga vitu vya ajabu sana.
We hapo kwa tayari mmepanga somewhere ambayo mnaishi we na yeye.
Tunaishi hotelini anti, ni tunaondoka tu, tunahama hapa, tunahama hapa, wakitokea polisi mnahama hapa, mkae sehemu moja.
Haizi kukaa sehemu moja.
Na hizo hizo sehemu anazoenda anakuacha hotelini, anaenda achukua mwanamke anarudi naye hotelini.
Yes.
Sio mwanamke, wanawake. Kwa hiyo unaona hizo sehemu zote alikuwa ananipeleka, alikuwa anajitahidi kuniuza, lakini kana nashindikana. Mpaka siku moja nakumbuka usiku aliniamsha akaniambia, hivi wewe Mungu wako ni Mungu gani?
Anakuuza like,
Yani ni kama alikuwa anajaribu kuniuza lakini akawa anashindwa.
Yes, anauza vile wanawake, biashara kuuza.
Yeye alikuwa anafanya anauza wanawake. Kwa hiyo anawauza ile kuwauza kabisa, anapewa hela afu mtu anachukuliwa. Unajua kuna watu wananuaga wanawake wanawapeleka huko nje, wanawatia kwenye majumba, wanakuwa wanafanya hizo kazi mpaka wanakufa. Kwa hiyo unaona kila akienda sehemu labda kufanya biashara ya kuniuza ilikuwa inashindikana. Umeona? Kwa hiyo siku moja ndo akaniambia, hivi wewe Mungu gani wewe unamuomba? Akaniambia wewe sali sana, Mungu anakupenda sana. Yaani sielewi kwa nini. Yaani kila nikienda wananikataa kuninunua.
Ni Mungu.
Mmesikia?
Jamani.
Hicho ni kisa ambacho kimemkuta sasa.
Hiyo ilikuwa ni kwenye ile show yao ambayo iko YouTube inaitwa The A-List, eh?
Yes, wakati anasimulia.
Interesting, wana story nzito.
Na hii ni story ya pili ambayo inazua taharuki kwa sababu baada ya kusema story yake ya kwanza hakuwa ameolewa na Dogo Janja.
Okay.
Na hii haijaisha. Nataka niwaonyeshe kingine tena kabla ya kwenda kuiangalia yote. Anacho kipande ambacho wakati anaingia jela, kwa sababu alikuwa ni mdogo, alikutana na watu wakubwa wale wa manyapala wale. Mmoja alipomuuliza wewe umefanya nini, ilibidi aoneshe ukomavu kwa kumwambia kwamba mimi nimeiba benki. Alafu kakaangu ni msanii. Kakako ni nani? Mr Nice.
Okay.
Kipindi hicho aje kukutana na Mr Nice.
Mchezo.
Katika kuachana kwenu ndio mwisho uliishia jela.
Mwisho niliishia jela, na nilivyokuwa jela akawa anajaribu kuja kunitorosha. Yaani tena Kule kule jela.
Kule jela.
Maana yeye alitoroka na sijui alitorokaje.
Mlikamatwa pamoja.
Pamoja.
Yeye akatoka.
Yeye akatoka. Alivyotoka sijui alitokaje. Kwa hiyo akawa anakuja kule sasa kujaribu kunitorosha tena ili aendelee na ile shughuli, lakini ilishindikana.
Akawa anakwambia na kutorosha.
Ndo nakuja sasa nishafungwa pale karibia huo muda wote, ndo namuona mamangu kwa mara ya kwanza hivi. Yaani nimeitwa, nimeambiwa ofisini unaitwa, nimeingia hivi namuona hivi mamangu kwa mara ya kwanza. Ai, nililia sana hiyo siku. Sana. Kwanza ile siku tunaingia jela hivi, napokelewa kwa mdogo. Basi sasa yani wanawake wale, afu huyo ambaye alikuwa analinda, yani ndo sijui ndo kiongozi humo ndani, alikuwa ni mdada, yani unajua ile. Ananiangalia ni wewe mzuri sijui nini. Nikasema hapa sasa nikitia unyonge hapa nitaendeshwa. Naulizwa kutoka wapi? Unajua ile maswali unaulizwa. Ila sitasahau kwenye maisha yangu aliniuliza umefanya nini? Mbona uko humu? Nikamwambia mimi nimeiba benki.
Umekaza yani. Master.
Sema hapa nikicheza tu sio jela kwa kesi ndogo ndogo la kuonea.
Ndio.
Basi. Kwa nini wewe mtoto mdogo kwa nini nyinyi kwenu mko ngapi? Nikamwambia siku tuko wawili. Mwenzako anafanya nini? Nikamwambia anaimba. Kakako anaimba? Nikamwambia nani? Nikamwambia Mr. Nice. Huwezi amini auntie, nilipewa kitanda ya Mr.
kwa sababu
Nice. Sitakaga nisahau maisha yangu. Mr. Nice hata kumuona sija.
Yesu.
Yes. Kwa hiyo nikakaa sasa naambiwa niseme ukweli, wazazi wako na wakina nani? Mimi sisemi. Nikakataa na nilikataa mpaka mwisho. Lakini sijui mimi sijawahi kusema. Sijui ilikuwaje, wenyewe wakatafuta wakajua. Ndo mamangu akaja. Ndo nikaitwa sasa hapo nishavaa na zile uniform. Unaitwa ofisini, mimi nikatoka huyo naenda sijui hata naitwa nini, ndo naingia hivi. Nakutana na mamangu. Tena nadhani na mama mdogo Rema alikuwepo. Auntie. Acha.
Mmemsikia?
Yeah.
Visa vya kusisimua na masikitiko.
Kwa kweli hiyo ni noma sana. Hiyo historia fu umemsikia alikuwa na huyo mtu akiwa na miaka 16 tu. Tuwe very careful. 16 ni under age.
Nimemtafuta Irene. Kasema hebu kwanza watazame hivi visa kwanza. Hawezi kuongea sasa hivi. Watazame hivi visa, yeye atakuja kuzungumza.
Hatari sana.
Anavyo vingi. Kwa kifupi, Bongo Movie wana maisha ndani ya maisha yao. Wana movie ndani ya movie ambazo wamekuwa wakiziigiza. Yaani kuna watu wakisema visa vyao wakivicheza ni movie tosha.
Story kali sana. Yaani hatari. Yaani imagine kama umuigizie movie sasa, yani wewe ndo unaandika script ya movie ya Irene Uwoya. Aliwahi kwenda jela akiwa na miaka 16 kwa kushikwa tu mkono akiitwa Malaika. Akaenda mbele, akatoka huko, akaja hadi akawa maarufu, akawa yeye, akaolewa sijui na Ndikumana, akacheza Taxi Bubu.
Akacheza kwenye Taxi Bubu.
Yani ana story nyingi yani. Noma, interesting I say.
Kuna nyingine moja huko nitoka paga akiitoa watu wakiitoa wenyewe hao. Watu wa Bongo Movie.
Ya kwake Irene.
Kuna mmoja aliwahi kufunga mtaa. Mtaa alifunga mtaa, mwigizaji mmoja alishakufunga mtaa.
Yeah.
Kwanza alimfuata mwanaume ambaye alikuwa akidate naye, lakini yule mwanaume alimdanganya kwamba yeye hajaoa. Yule msanii akaja kufind out yule mwanaume kaoa. Alichokifanya akaenda, kwa sababu alikuwa anamtafuta kama siku mbili ampate, apokelewi simu, ajibu message. Alivyojua anaishi wapi akaenda kwenye ile nyumba. Alivyofika akagonga mlango, mke yule akafungua, akamwambia nimemfuata mume wako, mimi ni mke mwenzake.
Du.
Hello.
Kazi ipo.
Page 1.
Page 1.
Yes.
Page 1.
Basi sawa, tukushukuru sana Vido Vidonga kwenye ukamilifu wa paper namba 1, au sio?
Oh, yeah.
Page namba 2 coming up next. Mimi ni Millard Ayo wa Frida Amani na ni Vido Vidox wa page 1.
Ndio.
Yes.